Kwa hiyo Alija mjukuu wangu, kesho tutaenda shambani?
Ndio tutaenda.
Sio unitose.
Jamani bibi, nishakukusalini.
Wewe mvivu maana yake. Siku zote nilikwambia uje tuondoke shambani asubuhi unanikimbia kimbia.
Tatizo usingizi unanoga bana.
Acha kuelegea. Wewe usingizi wa nini sasa?
Sasa usingizi unalala.
Unalegea ovyo ndugu yangu. Maisha ya siku hizi shambani bwana.
Mimi siku hizi shambani kwenye hata sieleweki.
Sasa utakaa na nani? Mimi mtoto mvivu kwangu simtaki.
Basi nitaenda hata nyumbani.
Utaenda ndio kwa mama yako.
Nipeleke sikujui.
Ulikujaje kwangu?
Sasa ulinifuata mwenyewe.
Nilifuata mwenyewe?
Eh.
Unakuwa jeuri sio?
Hapana, sio jeuri bibi.
Sasa kama sio jeuri kwa nini umenijibu hivyo?
Basi bibi nisamehe, sirudii tena.
Acha ujinga, usirudie tena.
Sawa,
Utaishi na nani wewe?
Sawa bibi, sirudii tena.
Dada usiye na haya, mwenye kome kutoka watu ubaya. Leo nimechoka, nimekuja kwenu, nimefuata pesa yangu, pesa ya kijora changu. Upo mama?
Basi tulia kwanza dada yangu, utanijazia inzi hapa.
We tena ishia hapo hapo. Na ulipokichukua? Eh? Na ulipokichukua? Jamani, leo pambe ni bora kujazie inzi. Kajua pesa yangu nitaipata.
Basi dada, nipe muda kidogo, sawa?
Muda gani tena? Eh? Muda gani tena? Nimekupa muda mara ngapi? Nimekupa muda mara ngapi?
Njoo kwanza.
Hey, wewe usinitongoze.
Oh, come on.
Wewe njoo dada yangu, njoo leo kuna mtu ananiletea maokoto. Nipe muda masaa 2 shoga yangu, kila kitu kitakaa sawa.
Sasa sikiliza. Umesema nikupe muda wa masaa 2. Sasa naondoka. Usiponiletea utanijua mimi ni nani.
Sawa shoga yangu. Nimekuelewa. Nipe muda wa masaa 2 tu. Utaniamini.
Haya poa, nimekuelewa.